Gani ambacho unatamani umwambie kwenye siku yake hii muhimu ya kuzaliwa?
Mimi ninachotaka kumwambia Wema, sasa hivi ameshatoka katika utoto, ingawaje leo ni birthday child, ametoka katika utoto. Mimi namuombea kila laheri, afocus na kazi zake sana.
Sahihi.
Najua kwamba anajitambua, lakini afanye kitu ambacho jamii bado inamwangalia, aendelee kufanya yale ambayo kila mtu yatampendeza.
Sawa sawa.
Yep.
Mti wenye matunda huo unapigwa mawe siku zote. Wema Sepetu tangu amekuwa Miss Tanzania mpaka leo hii amepitia mishale mingi zaidi ya walimwengu. Ukiwa kama mzazi, ulikuwa unachukizwa kiasi gani kwenye hiyo mishale alikuwa akipigwa mtoto wake mitandaoni?
Hakuna kitu chochote ambacho mzazi anafurahia mtoto anapopigwa mishale. Nachukia mtoto wako hata kama ni ana matatizo kiasi gani, huwezi kusema kwamba unafurahia anayoyapata. Nilikuwa nachukia nikiwa kama mzazi.
Sahihi.
Yep.
Ulikuwa na play nyakati gani kumplease mwanangu, this is life, ndo walimwengu?
Unajua swala ni kwamba mzazi siku zote usichoke kumwelekeza mtoto na usiwe mbali na mtoto. Hata kama akiharibu, jaribisha kuwa karibu naye ili aweze kuchenji au kubadilika. Kapopolewa sana, na naweza kusema kwamba family ya Sepetu tumepopolewa sana sana, umenielewa?
Yeah, sahihi.
Sio Wema tu, tumedhalilishwa. Mimi nasema sio sisi tu,
Yeah.
wengi wamedhalilishwa, umenielewa? Lakini tunajaribisha ku calm down, tujue kwamba bado tunastahili tuishi. Na katika maisha lazima utapambana na mazuri na mabaya, lazima uyakubali.
Ndio.
Yep.
Sasa mama, mkwe wako Whozu naye tumeona sasa hivi ndo mkwe wako, maisha yanaendelea. Pengine labda ushie kuwashauri swala kuingia kwenye ndoa hawa watoto wako.
Mimi hilo ni lao. Kwanza hakuna mzazi ambaye anapenda kuona watoto wanaishi kama jinsi wanavyoishi. Mimi nikiwa mzazi sifurahii wala sipendi kuona mwanaume yoyote including you, wote hapa mnakwenda mnakaa kwa mwanamke, sipendi. Lazima wewe uonyeshe kwamba ni mwanamme, na lazima hata kama mnakaa kwa makubaliano, nendeni kwa wazazi mjitambulishe.
Sahihi.
Sasa huu ni uhuni, umenielewa? Ni uhuni ambaye kwa mzazi yoyote, kwa mtu yoyote huwezi kufurahia kitu kama hicho. Nimeshawafesi mimi, sipendi kuja kwenu kwa sababu so and so and so, lakini swala ni kwamba kama wao wameamua na mnakaa, wazazi hawana blessing zenu, msi-expect kwamba mtaishi kwa furaha. Lazima wazazi mnakaa mnaishi kwa pamoja, wazazi wanafurahia.
Sahihi.
Umenielewa? Huo ni uhuni, ni upumbavu ambaye mimi binafsi siupendi hata kidogo, siupendi.
Na Whozu ulimwambia kuhusu hili pia?
Naomba niishie hapo kwa sababu yanakera. Umenielewa? Yananikera, nakereka nikiwa mzazi, nakereka, sipendi. Sipendi kabisa.
Sawa, moja ya kitu ambacho nimekuwa nikiona kwenye mitandao kuhusiana na Wema Sepetu ni kuona anatamani sana siku moja awe na mtoto wake mwenyewe. Nadhani kuna hata videos, picha zimekuwa zikitengenezwa zikimuonyesha kuwa mjamzito, lakini pia yeye zimekuwa zikimfikia na akiziweka kwenye jamii kuwa anatamani naye siku moja awe na mtoto. Kama mzazi, huwa unakaa na mwanao Wema na kumwambia kuhusiana na kuwa na mtoto, labda ndoto yake labda ya kuwa na mtoto, nini afanye au nini huwa unamshauri?
Naomba nikwambie swala la uzazi ni swala la Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Sasa ukiniambia kwamba ni mshauri, Mungu akipanga atazaa, atazaa. Hata kama awe na umri wa miaka 60 atazaa. Umenielewa? Hoja tu Mungu anampa mayai na anashika uzazi, basi one day atapata mtoto. Hakuna linaloshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Sawa basi mama. Sawa, leo ni siku yake ya kuzaliwa. Ametimiza miaka mingapi Wema Sepetu?
Nafikiri mnaelewa.
Yeah, umeeleweka sana. Ametimiza miaka, yeah.
Mnaelewa?
Najua.
Ametimiza miaka mingapi? Okay.
Mnaelewa?
Hatuelewi.
Kama hamuelewi, nafikiri toka 1986 up to now, 88 up to now.
Na utaambie leo. Sawa.
Sasa utajua
Sawa mama.
Mama, mimi ningetamani kujua Wema ni mwana wangapi?
My last born.
Ah, ndio mtoto wako wa mwisho.
Yes.
Asibona taifa.
Na ndugu zake wengine wako wapi?
Eh?
Ndugu zake Wema wako wapi?
Wengine wapo.
Ah, wapo.
Wapo.
Okay.
Mama, asante sana.
Nafikiri nimeshamaliza.
Okay.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote faraja ya mtoto huipata kwenye unyayo wa mama yake au kwenye unyayo wa mzazi wake. Hakuna kitu kizuri hapa duniani kama kuwa na mzazi ukamheshimu, ukamsikiliza. Utapata yote yaliyoko duniani mpaka akhera. Nasema haya kwa uchungu, najua amezungumza Dida, kazungumza kafiwa na mama yake, Lulu kafiwa na mama yake, na wengi hawana wazazi, lakini bado still Wema mimi nipo. Chochote kile mzazi anachokizungumza, mtoto shati umsikilize mzazi. Naomba mnisikilize. Wengi mko kama vile wayuwai, naomba mtulie. Nazungumza hasa na watoto wa kike. Naomba mheshimu wazazi wenu, na mzazi anapokuambia neno jaribu kukaa chini ukamsikiliza. Mzazi akiondoka baadaye utakuja kuregret. Hakuna yeyote atakayekwambia kwamba acha hivi, fanya hivi. Mimi leo nimeyafanya haya, nyinyi mmetunza pesa, mmetunza pesa, lakini mimi nimemtunza kanga. Nilikuja hapa kwake nikaomba kanga, akanipa mtandio. Nikaomba kanga akanipa mtandio. Nimemnunulia kanga chungu nzima, sijui zinakwenda wapi. Leo nimerudia tena na bado nitamletea tena ili ajue heshima ya mtoto wa kike ni kanga, sio manguo nguo yenu hayo.
Waua. Mike mzee.
Sina kikubwa cha kumpa zaidi ya kauli njema, zaidi ya kumwelekeza, zaidi ya kumwambia usifanye moja mbili tatu. Nataka nizungumze kitu kimoja. Hana mzazi, mzazi wa kiume hayupo, nimebaki mimi. Heshima ya mama au heshima ya mzazi, nyanyuka, njoo. Heshima ya mzazi, lazima umrespect mama yako. Una boyfriend, huna haja ya kumpeleka popote, njoo ujiintroduce, njoo mweleze mama yako, nina mchumba, nina bwana, nina senso. Sio unakuja kujiintroduce mbele ya halaiki. Mimi sitopenda asilani. Barua. Nilikwambia namtaka Wema, njooni hapa, mnaniadhiri. Na kakangu huyu amekuja tukamfuata, ameniambia dada, tutoke, tunaadhirika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.